Kaunti za Makueni na Kitui umeleta karaha kwa wakazi wa eneo hilo kwa miaka kadhaa, kwa kuwa wengi wamekufa maji na wakijaribu kuvuka upande wa pili. Hata hivyo, ujenzi wa daraja katika mto huo unatarajiwa kuboresha hali ya maisha ya wakazi kiuchumi na kijamii.
Ujenzi wa daraja hili kwenye mto Thwake unasubiriwa kwa hamu na ghamu na wakazi wa eneo hili ambao wanasema kwamba maisha yao yatabadilika pakubwa utakapokamilika.
Ile wakati hatukuwa na bridge, tulikuwa tunasumbuka sana kuzunguka mbali kwenda wote.
Wanafurahia kelele za mashine kwani wamechoshwa na misiba.
Kuna watu wengi tumewapata tu hapa tu wamebebwa, wengine wanabebwa tu tukiwaona magari za wenyewe, hata watu wengine wanapoteza vitu nyingi.
Mradi huu ambao unaigharimu serikali shilingi milioni 330 umekamilika asilimia 75.
Kuna mpango wa kutengeneza hii barabara pia kuiweka tarmac kutoka Wote mpaka Kitui Town, ambapo KeNHA wa kuweka pesa weze kusaidia sana.
Kila mara za shule za msingi na upili zilizoko katika eneo la Kalawa. Baadhi ya wazazi walilazimika kuwahamisha watoto wao katika maeneo mengine. Leila Mohamed,